Wizara za Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI pamoja na Utumishi na Utawala Bora zimewasilisha bajeti zao leo bungeni mjini Dodoma kwa mwaka wa fedha 2018/19 huku zikisisitiza dhana ya uwajibikaji kwa watendaji. Estabela Malisa anatuarifu.
Kikao cha saba cha Bunge la 11 linaendelea hapa mjini Dodoma, ambapo ofisi ya Rais TAMISEMI wametoa basi hotuba yake ya bajeti pamoja na ofisi ya Rais utumishi pamoja na utawala bora, na huku wakielezea vipaumbele vyao ikiwa ni pamoja na kuzingatia uadilifu na ujengaji wa vituo vya afya pamoja na usimamizi wa uchaguzi.
Tumejipanga mwaka huu tutajenga hospitali mpya 67 katika halmashauri 67 ambazo hazina hospitali ya wilaya. Mbili, maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika mwaka 2019. Tatu, kutekeleza miradi ya kimkakati katika halmashauri 21 zilizokidhi vigezo kwa ajili ya kuongeza mapato ya halmashauri. Tutawapatia mikopo isiyo na riba vijana na kina mama.
Mipango ya bajeti ya mwaka 18/19 ya mafunzo yaliyotajwa imezingatia vipaumbele na matakwa ya serikali ya awamu ya tano ya kuiwezesha nchi yetu kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Ofisi yangu itaendelea kujenga utumishi wa umma unaohudumia kwa ufanisi viwango vya ubora stahiki jamii.
Mheshimiwa Waziri.
Jumla ya kuu ya bajeti ninayoomba kwa mafungu yote yaliyo chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka 2018/19 ni kama ifuatavyo. Jumla kuu matumizi ya kawaida bilioni 473 milioni 121 laki 195 elfu na tisa. Matumizi ya miradi ya maendeleo bilioni 195 milioni 973 laki 361 elfu. Jumla kuu ya fedha ninaloomba Bunge liidhinishe kwa ajili ya wizara yangu ni bilioni 669 milioni 94 laki 556 elfu na tisa.
Wabunge watapata nafasi ya majadiliano ili kuweza kuchangia hoja au mjadala wa hotuba zote mbili za utumishi pamoja na TAMISEMI.
Mimi personal naona kabisa kwamba hakuna jambo jipya kwa sababu naona ni wanazungumza kitu ambacho tumekizoea siku zote. Lakini kitu cha pili ambacho nimekiona ni kwamba sasa hivi nimeona utumishi wanajisifu katika tatizo walilolitengeneza wao wenyewe, tofauti na jinsi wanavyojisifia. Kwa hiyo tumezoea haya maneno. Mimi binafsi naweza nikakwambia sitegemei jambo jipya sana kwa sababu nawajua, na changamoto yao kubwa ni fedha, hawana fedha. Ukiwa na fedha utafanya.
Ni sisi tunaotoka katika majimbo ya vijijini, hususan kama mimi Morogoro vijijini, tunaona hotuba inakwenda na uhalisia wa mambo kule yanavyoenda. Kwa hiyo ni mambo ambayo unaona yanatugusa sisi. Sasa mtu mwingine akisema kwamba hii bajeti haina lolote, haya ni maelezo. Wakati mwingine tunawashangaa waje ndani ya Morogoro vijijini waone maajabu ya ndani ya miaka miwili Dr. John Magufuli aliyotufanyia sisi. Wakati mwingine tunaona kama ni ndoto.
Ni mwendelezo wa bunge la bajeti hapa mjini Dodoma, ambapo vikao vyake vinaendelea ili kuweza kufikia bajeti ya mwaka 2018 2019 ya mwaka wa fedha hapa nchini Tanzania. Estabela Malisa, Azam News, Dodoma.